Hapa kwa sababu ya siku ya leo nimeona watoto wamekimbia kwa barabara, wameacha kuwa madarasani, wako kwa barabara wakikimbia mbio wakitafuta haki yao. Na mimi nataka kukosoa ya kwamba mtu ambaye anafanya hii watoto kufika hapa ni kukosa kuwajibika na maprincipal. Ni county director wa education katika hii county ya Bungoma. Tunataka kumwambia ya kwamba achukue jukumu ya kuweza kuongea na maprincipal waweze kuongea pamoja, ndio maprincipal wasiweze kutesa watoto, watoto wakikimbia kwa barabara, kwa sababu tunahitaji watoto wafanye mtihani, na kama sio hivyo watafanya watoto waanguke mtihani, kwa sababu makosa ni director wa education katika kaunti ya Bungoma, na tunataka kumwambia ahajibike kwa kasi yake, na kama hivyo director wa kaunti ya Bungoma ya education kama hatachukua jukumu ya kuweza kuongelesha maprincipal watoto kwenda kwa mabarabara, sisi kama watetezi wa wanyonge katika hii kaunti ya Bungoma tutamchukulia hatua kali na tutamfukuza katika hii kaunti kama ataendelea kufanya namna hiyo, kwa sababu juzi tumekuwa na kisa principal ya Kamusinga, mtoto amekufa Kamusinga, hatujamaliza hiyo, ndio hii hapa saa hii ingine watoto wanakimbia kwa barabara badala ya kuwa kwa mashule.
Among just Gen Z. Ni kwa sababu tumeona mambo imekuwa worse, that's why tuka move kuliko wale Gen Z wangekuja waanze kutudestroyia mali yetu pale shuleni, na tuko tunakaribia exam. Majority here they are form 4, form 3 na hata form 1. Tukasema acha tujitume si wenyewe tufike mahali hapa ili tutatue shida before wale ma Gen Z wakuja watuharibie property na ilhali tunakaribia exam sasa. Kwamba form 4 tulilipa tukiingia before to register for exam. Ilikuwa unalipa 3,300, 3,000 and a ream of printing papers, isn't it? So wakati tulikuwa tunapeana hizo vitu wakatuhakikishia kwamba tutasoma throughout the remedial. But imefikia mahali wanatuambia kwamba pesa za remedial ziko kwa shule. Pesa za remedial ziko kwa shule whereby teachers are not attending to remedials fully. So na tunajiuliza tumefikia exam. Alafu another thing, sir, ni disunity among the teachers. Hawatuadhihia vizuri, yani hawatupei content vizuri. Walimu hawaelewani, staff imegawanyika.
Nyongesa, mimi ni mwakilishi wa wodi ya Bumula na nimefuatilia mambo ambayo imefanya wanafunzi wa St. Elizabeth Lunao mpaka wamefika kwa ofisi za kaunti. Kubwa ameongea nao na sisi pia tulikuwa tunajua shida ambazo zilikuwa zinakumba shule, na tumesikizana kwamba tunarudi shuleni so that those issues we address tukiwa shuleni because si mingi, most of them ni zile ambazo tunaweza ona kwa macho alafu tupate solution, lakini naomba kwamba wahusika especially wazazi, tunaelekea kwa wakati watoto wanafanya mtihani, tumebaki na wiki 2. Naomba tu kwamba watoto wametulia. In fact ile ni vitu ambao wametoa.
A problem with our students from Lunao Secondary School. They have marched to the CD's office complaining about the school management and other matters that were concerning transfer of one of their teachers. We have talked with them and we have agreed that they are going back to school. It's unfortunate to have the children moving all the way from school to the office to complain. One good thing about the students that they never destroyed any property, and we appreciate them for that. But we are urging our parents, our stakeholders, to let the schools run without any interference. We are in third term and exams are coming and our children are on the road. Please let the TSC do their work. If the TSC has transferred a teacher, it is mandatory for the TSC to do the transfers in and out. They have a